Kwa ajili gani? Serikali inawafinya. Tumefinywa mpaka tumekamatwa, hata hatuwezi pumua. Tumefinywa mpaka sehemu zetu za nyeti, mpaka tumeona mambo yamekuwa magumu. Tungeomba serikali isaidie wananchi wa Kenya, waangalie vile watapunguza mambo ya Wakenya, waangalie vile wataangalia maisha ya Wakenya. Walisema kwamba hii maisha ni ya watu ambao ni watu ambao ya chini. Tulidhania kwamba ni mama mboga, kumbe ni mama mbogwa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba maisha itakuwa ni mamboga, watu wa bodaboda, watu ambao hawawezi, lakini mambo imekuwa ni tofauti, si vile watu walikuwa wanatarajia. Okay, kwa majina naitwa Nicholas Onyango Nyuro. Kitu ambacho ningependa kuongelea sasa hizi, maisha tulikuwa tunadhania kwamba itakuwa vile tulikuwa tunatarajia, lakini mambo yamegeuka. Tulikuwa tunaambiwa kwamba rais alipokuwa anasema kwamba anaingia katika uongozi, alisema kwamba anapoweka Biblia chini maisha wa Kenya itakuwa poa, lakini sasa mambo imekuwa ni tofauti. Mambo uchumi imekuwa juu, mafuta imekuwa juu, maisha ya watu imekuwa juu, biashara pia imerudi chini. Hatukutarajia kwamba itakuwa namna hii. Watu sasa wanalia, hata kusomesha watoto sasa hivi wazazi wengi wanalia, hawawezi kusomesha watoto wao. Kwa ajili gani? Serikali inawafinya. Tumefinywa mpaka tumekamatwa, hata hatuwezi pumua. Tumefinywa mpaka sehemu zetu za nyeti, mpaka tumeona mambo yamekuwa magumu. Tungeomba serikali isaidie wananchi wa Kenya, waangalie vile watapunguza mambo ya Wakenya, waangalie vile wataangalia maisha ya Wakenya. Walisema kwamba hii maisha ni ya watu ambao ni watu ambao ya chini. Tulidhania kwamba ni mama mboga, kumbe ni mama mbogwa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba maisha itakuwa ni mamboga, watu wa bodaboda, watu ambao hawawezi, lakini mambo imekuwa ni tofauti, si vile watu walikuwa wanatarajia. Sasa watu wanalia, watu wanaona kwamba mambo si ya kawaida katika maisha yao. Na hii kitu ambao walisema kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Sasa tunadhania kwamba akasema kwamba si uchawi ni maombi. Sasa imekuwa si, sasa tunaona sasa watu tunasia hata si maombi tena, imekuwa mambo ambayo ni tofauti. Tungeomba serikali iangalie maisha ya Wakenya, iangalie vile itapunguza maisha ya Wakenya. Pasipokuwa hivyo tunaona kwamba mambo itakuwa mabaya. Asanteni.
Swali.
Mbona najivunia katika hii serikali? Hakuna kitu ambacho najivunia katika hii serikali. Mwaka mmoja imeisha, hakuna kitu ambacho tumeona ambayo imefanywa ambayo serikali ya Ruto imefanya. Hakuna kitu ambacho serikali ya Ruto imefanya. Na kama kuna mtu ambaye anaona kwamba kuna serikali ya Ruto amefanya kitu, akuja akaseme kwamba ile kitu ambayo serikali imemfanyia. Ukisikia watu wa bodaboda wanalia, ukisikia mama sokoni wanalia, ukisikia kila mmoja wanalia, hata watu ambao wameandika kwenye serikali hiyo yake ya Ruto hiyo wanalia.
Rais mwenyewe ametia uzito sana pale katika affordable housing na kwa kusema kwamba atapatia vijana ajira. Je, kwa mtazamo wako unaonaje uamuzi wake?
Sasa wacha nikuulize swali moja. Anasema kwamba atatengeneza nyumba kwa ajili ya ajira ya vijana. Hiyo nyumba, hiyo kazi ya mjengo utaifanya kwa muda gani? Utaifanya kwa maisha yako yote? Au utaifanya kwa maisha yako yote? Ni kitu ambacho utafanya kama ni mwezi moja, hiyo kazi imeisha. Na uwezi niambie kwamba utajengewa nyumba na huko unasikia njaa, unalala njaa, utakula nini? Hakuna.
Tunaona kwamba rais ameweza kutia mkazo sana upande wa mbolea na mambo ya kilimo. Je, ni jambo ambalo rais alitia mkazo zaidi ama kwa mtazamo wako unaona vipi?
Kuhusu nini? Kuhusu mbolea? Si wote, kila mtu ni mkulima. Si wote ni wakulima. Si wote ambao ni wakulima. Ati kwamba akisema kwamba akitoa mbolea anatoa nini, anatoa kwa mbolea na anapunguza bei kwa mbolea. Si wote ambao ni wakulima. Yeah.
Pengine wito wako wowote kwa rais?
Kwa rais ningeomba asikie kilio cha Wakenya. Kila ambacho aliahidi Wakenya kwamba atayafanya, wacha akaifanye. Aliambia wananchi maisha yao itakuwa mazuri. Aliambia kwamba atasaidia watu ambao maisha yao iko chini. Kumbe sasa watu ambao anasaidia ni watu ambao wako juu, si watu ambao wako chini. Mambo ambayo ameifanya ni tofauti, mpaka watu wanasema kwamba tunajuta kumpatia uongozi. Yeah.
Je, kwa mtazamo wako tunaona kwamba saizi kuna ubomoaji wa manyumba eneo la Machakos kule Bamoko. Je, una ombi lipi kwa rais kwa kubomolewa hayo manyumba za wananchi?
Sasa wakati wamebomolewa nyumba, wapendwa, wataenda wapi? Unajua unabomolewa nyumba na kuna mahali unapelekwa, unawachwa kwa mataa. Umejua kuwa unabomolewa nyumba, unabomolewa, umetolewa mahali fulani, unapelekwa mahali fulani, maeneo fulani, ni afadhali. Lakini wewe hakuna mahali, unaachwa mahali pale, hauna mahali ambao utaanzia, na pengine wewe una hiyo fedha ambayo itakusaidia. Nani na Ruto hii hiyo mambo anaongelea. Hiyo kitu ambao wanaongelea kitu si atakuwa inasaidia wananchi au watu wanajiongelea kwa ajili ya matumbo zao. Haitusaidii. Hata huyo Raila mwenyewe ambao anaongea kwamba tunajua kwamba haitusaidii. Haitusaidii. Maandamano ilikuwa juzi hapa. Nini ambao tuliona ni vijana wetu ambao walikufa, vijana wetu walipigwa risasi, watu waliumia, uchumi iliharibika kwa sababu ya mambo ya maandamano. Nini ambayo ilitusaidia? Hakuna kitu ambayo inatusaidia nayo. Ni watu ambao wanajitafutia mamlaka, wanatafutia mambo na uongozi katika maisha yao.
Zile changamoto mnapatana nao kwa sasa kwa biashara?
Biashara sasa, angalia watu wameona, unaona watu wananunua, watu wametulia, watu wanaangalia, customer anaguza nguo anaenda, hakuna mambo yamekuwa magumu katika maisha wa Kenya. Angalia huyu anacheka pale, unaona anaangalia, maana hakuna kitu ambao anafanya, wanaangaliana saa hizi, maisha imekuwa ngumu. Ni Mungu tu ashuke asaidie wa Kenya, na naamini kwamba Mungu atashuka kwa ajili ya Wakenya na Mungu atatupigania.
Jinsi serikali inashinda ikiongeza mafuta kila mwezi, ombi lako ni ipi kwa serikali?
Si apunguze kwa sababu umejua maisha wa Kenya, wakati ushuru inapopunguzwa maisha wa Kenya itakuwa rahisi, lakini the more anazidi kuongeza ushuru katika mafuta, na hiyo ni kitu ambao Wakenya wanaitumia kwa kila mara. Kwa kusafiri wanatumia nini? Wanatumia gari. Kwa kusafiri wanatumia pikipiki. Wakati ya mambo ikawa juu, unapata pia pale kwenye duka pia mambo yanaongezwa. Unga ndio tuliambiwa kwamba inapunguzwa, imepunguzwa wapi? Bei bado iko juu. Hata fadhali wakati ilikuwa rais ambaye alitoka ambaye anaitwa Uhuru, tumemumisi. Yeah.
Asante.
Asante.